Waheshimiwa madiwani wamesimama kila kata, mtaa kwa mtaa kuhakikisha fursa hizi zinawafikia walengwa. Basi naomba kila mwanamke aliyepo humu ndani na yeye atumie nafasi hii kuhamasisha wanawake wenzetu ambao wanaweza kujikimu kiuchumi kwa kutumia fursa hii ya 10% aweze kuipata na kuitumia. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania na wanawake wote, amehakikisha kila mwanamke anaweza akafikiwa na mikopo hii ya 10%. Basi na sisi tuitumie nafasi hii kuhakikisha wanawake wenzetu, mabinti wanaenda kupata nafasi hii kwa kupata mikopo ya 10%. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa mstahiki meya wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Songoro Mnyonge. Amekuwa kinara mkuu kuhakikisha wanawake jambo tunaloligusa basi mkono wake umefika na limekamilika.
Lakini wamesimama hapo wawakilishi, amesimama diwani, amesimama mwakilishi wa mkurugenzi. Mwakilishi wa mkurugenzi ni mama na mkurugenzi mwenyewe ni. Hiyo ni nafasi ya mama katika jamii, ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Lakini kama haitoshi, sisi wote ni wasaidizi na mbeba maono mkuu wa nchi yetu ni nani? Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumpigeni makofi. Mheshimiwa DC anayokuja kufanya ni katika majukumu yake, lakini pia anamwakilisha Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Sasa nafasi yetu katika jamii ni kubwa, umuhimu wetu ni mkubwa, tuzidi kuelimishana wakina mama. Kidogo niteleze niseme wakina mama wenzangu, tuzidi kuelimishana wakina mama. Wale wenzetu ambao wako majumbani waendelee kutoa elimu kwa wakina mama ambao hawajafika hapa. Mimi niwapongeze sana. Kwetu tumeona pale tuna shule ya Kijitonyama na shule ya sekondari ya Salma Kikwete, zote za sekondari. 70% ya waliopata wani katika shule zote mbili ni wanawake. Hii ni dalili ya kwamba kina mama wanazidi kushika hatamu. Niwapongeze sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapa pia kuwatia moyo akina mama, jitihada mnazofanya zinazaa matunda, yapo mengi, na tukianza kuyazungumzia hapa hatutamaliza leo hii hata kidogo, hatutamaliza. Itoshe tu kusema tunaona akina mama wapo kwenye nyanda za siasa wanafanya vizuri sana. Mfano mzuri tunao hapa wenye madiwani wa viti maalum na madiwani wanawake kwa ujumla katika manispaa yetu ya Kinondoni wameendelea kusimama na wanafanya vizuri sana. Tunao wenye viti wanawake katika wilaya yetu hii ya Kinondoni. Mimi najivunia sana kwa kazi nzuri wanazofanya. Tunayo Aisha hapo, tunayo Dhuhura. Kienda pale mtaa ule wa Bunju mkoani, tunayo dada yetu pale Asha. Kienda kule mtaa wa Kilungule, kuna mwenyekiti pale wa viti maalum. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri sana, wanabeba na wanajua majukumu yao, na watu wote wanafurahia huduma nzuri wanazofanya. Ukienda kwenye sekta za afya katika wilaya yetu ya Kinondoni, tunao matabibu waandamizi wazuri kama ambavyo tunaye mganga mkuu wa hospitali yetu ile ya Mabwepande, fanya kazi vizuri sana. Lakini ukienda kwenye sekta za mahakama, kwa mfano tunaye hakimu mfawizi katika wilaya yetu ya Kinondoni ni mwanamama, pia anafanya kazi nzuri sana. Ukienda kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali katika wilaya yetu ya Kinondoni, tunaye pia ni mwanamama, anafanya kazi vizuri sana. Ukienda kwenye jeshi la polisi utawakuta kule tunao akina mama. Mwanzoni nilikuwa nao watatu, sasa hivi wamebaki wawili. Mabwepande wilaya ya kipolisi tunayo dada yetu SSP Kole, lakini pia sasa hivi amebaki huyo mmoja. Tunayo dada yetu hapa Kole, mwanzoni walikuwa wawili.
Kwa hiyo kwenye nyanja za siasa akina mama wapo, kwenye nyanja za vyombo vya ulinzi na usalama wapo, kwenye biashara kule wapo, kwenye kila eneo unawakuta kule wapo. Na hata leo tulikuwa tunatambulishwa mwenyekiti wa wakandarasi mkoa huu wa Dar es Salaam, pia ni mwanamama anaitwa Maida Waziri. Kina mama hongereni sana kwa utayari huu wa kufanya kazi vizuri. Na fursa hizi zinaendelea kufunguka siku hadi siku. Na pale juu tunaye kinara wetu mkubwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Muda wote akisimama hivi tunajua haachi kuwasemea vizuri na kuwapambania akina mama. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Kwa mimi niko hapa pia kuwatia moyo akina mama. Jitihada zenu zinazaa matunda, lakini safari iliyoko mbele kuelekea dira hii ya 2050 tutembee pamoja. Anzeni wenyewe kuimarisha mshikamano, umoja kati yenu. Ile mtazamo kwamba adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake, nafikiri hiyo imeshakufa hiyo. Na asibaki hata mmoja anaiwaza namna hiyo kwamba yani yeye anataka amrudishe mwenzake anayefanikiwa. Tutajirudisha nyuma, mtarudi nyuma. Kwa hiyo umoja na mshikamano miongoni mwa kina mama. Kama wewe uko kwenye taasisi fulani hivi, basi fanya jitihada kuwainua akina mama wengine watatu, wanne, watano, 10, 100, ili utengeneze mabalozi, mtengeneze nguvu, mtengeneze network kubwa ya kutosha. Hatukatai vikwazo havipo, vikwazo vipo kama ambavyo hapa vimeelezwa. Ukatili wa kijinsia upo na madhara yake ni makubwa sana, tunafahamu. Ukatili kwa watoto tunafahamu pia upo na unachukua sura za aina mbalimbali, lakini na matukio mengine mengi ya kubaguliwa na ukatili mwingine wote, kuachwa na watoto. Na juzi nilikuwa na dada yangu mmoja hivi, nisingependa kumtaja. Yaani aliachika na mume kwa sababu amezaa mtoto aliyekuwa na cerebral palsy, mtindio wa ubongo. Sasa hivi ana mtoto huyu ana miaka 26 na ni wa kiume. Kumpeleka chooni, kumvalisha na huduma zingine zote afanye huyo mama. Baba alivyoona vile akaona hey, hii sasa ni hatari, akakimbia. Na mama hana shughuli zile zote zile za kufanya. Kwa hiyo matumbo yenu, jitihada zenu zina baraka nyingi sana hapa duniani, lakini pia na kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ninyi ndio mnaotengeneza taifa. Mjipigie makofi mengi sana akina mama. Na kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya mwanamke duniani, na hasa sisi kwetu hapa, haki na usawa kwa wanawake na wasichana ndio msingi kufikia dira yetu ya 2050. Mimi niombe sana tutetee haki zetu, tutetee usawa wetu, tuanze sisi wenyewe kutetea hizo haki. Na mimi niwahakikishie kwenye wilaya yetu hii ya Kinondoni, jambo la kina mama ni jambo la mkuu wa wilaya. Tutabeba ishu zenu, iwe migogoro ya ardhi, iwe unyanyasaji wa aina yoyote ile unaofanyiwa kule kwenye majumba, kwenye mitaa, kwenye maeneo ya biashara. Na ukihitaji network yoyote ile, ofisi ya mkuu wa wilaya iko tayari kushirikiana na akina mama wa wilaya ya Kinondoni kuhakikisha tunajenga vizuri ustawi, tunajenga vizuri afya na uchumi na maendeleo ya mwanamke wa wilaya ya Kinondoni. Na mimi binafsi najivunia sana pia watu ambao wanafanya nao kazi, viongozi wenzangu, mstahiki meya wetu wa manispaa ya Kinondoni na dada yetu Hanifa Suleiman Hamza, mkurugenzi, nawashukuru sana kwa kazi ambazo wanafanya na pamoja na ushirikiano ambao wamekuwa wakinipa. Na mimi niwaombee miongoni mwenu, tuwape ushirikiano. Kazi wanazofanya sio ndogo, maneno ni mengi, kukatishana tamaa ni kwingi, lakini tuwatie moyo waendelee kutusaidia na kusimama na sisi kuhakikisha tunaenda na safari nzuri ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na zaidi kutatua changamoto mbalimbali wanazokutana na makundi mbalimbali, hasa akina mama. Kwa hiyo niwaombe pale panapotokea fursa, na hii niwahamasishe, tusirudi nyuma, tusijiweke wanyonge hata kidogo. Leo tumepata haya mafunzo hapa, masuala ya bima, namna ya kupambana pengine na ukatili wa kijinsia, kuchangamkia fursa kuelekea dira hii ya 2050.
Tujitahidi, tusikae nyuma, tusikae kwenye majumba kwa namna yoyote ile. Jitokeze, nenda kwenye maeneo fulani fulani, kwenye ofisi za serikali, za mitaa, za kata, wilayani pale manispaa, njoo uweze kutumia fursa mbalimbali. Na sasa hivi dirisha ya mikopo ya 10% limetolewa, na nafikiri wengi mmelipata hili. Kwa wale ambao hawajapata hiyo mikopo, ni wakati huo sasa kuwa na vikundi mnaofahamiana vizuri, kuwa na vikundi madhubuti wenye mradi unaoeleweka vizuri. Mwasilishe pale manispaa baada ya kusajiliwa vizuri na manispaa yetu ya Kinondoni, mchangamkie fursa hizi. Tunajivunia ukusanyaji wa mapato unaofanywa na manispaa. Sasa hivi zaidi ya bilioni 12 ambazo zinaendelea kutolewa. Wameshatoa kama shilingi bilioni 6 hivi na wanaendelea kuzitoa. Sasa mwanamke wa Kinondoni, wala usikae huko nyuma, tengeneza wazo. Tena ni hela ambazo mikopo ambayo inakuja, unapewa shilingi 10, urudishe shilingi 10. Unasubiri nini sasa hapo?
Naomba sote tusimame kwa heshima. Hili ni jukwaa letu kina mama. Kina mama oye! La uwezeshaji wanawake kiuchumi. Huu ni uzinduzi. Tunazindua 1, 2, 3. Wanawake oye! Ongeza makofi na vigelegele. Jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi oye! Haya, tuongeze makofi na vigelegele. Tuongeze makofi na vigelegele. Jamani, jukwaa letu hilo. Ongeza vigele. Mkuu wa wilaya oye! Mstahiki meya oye! Madiwani oye! UWT oye! Karibu tutamkie kwa maneno sasa. Karibu Mheshimiwa DC mgeni rasmi.
Tujipigie makofi sana kuwa na mwongozo na kamati yetu hii ya jukwaa. Haya, basi baada ya kuifungua sasa niombe nimkabidhi mwenyekiti na katibu, alafu nitamkabidhi pia dada yetu Ndahindwa, mkuu wa division ya maendeleo ya jamii, kama ndio mlezi pia wa vikundi hivi mbalimbali. Haya, mwenyekiti na katibu, karibu.
Makofi, makofi. Jukwaa la wanawake kiuchumi oye! Hilo ni jukwaa letu la uwezeshaji wanawake. Safi kabisa. Aha, picha. Na sasa namkabidhi tena kule manispaa ambaye yeye ndio jukumu lake, MCDO Ndaya Kundwa. Ongeza makofi na vigelegele. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina mambo mawili.